Yes, mambo vipi? Karibu sana MakorokochoTV. Mimi naitwa Mauki 26. Leo tumepata baraka ya kupiga story na madansa ambao wanafanya vizuri sana, madansa wa Alikiba. Kwa jina wanaitwa The Rabbit 255. Bwana, mambo vipi mabraza?
Bwana, mzuka mwingi sana.
Eh bwana bro, inakuaje?
Bwana noma sana fresh.
Ni aje bro?
Kama kawa mzuka mwingi.
Yeah. Kwa mtu ambaye hawajui anataka labda kuwatambua kwa majina yenu nyinyi. Kila mtu jina ambalo amepewa labda na mzazi wake. Unaitwa nani bro?
Bwana, jina langu halisi naitwa Yasin Haji Mohamed.
Yeah.
Bwana naitwa Shaheb Bakari, kwa jina almaarufu ananiita Mdundo Wizi.
Yo yo yo, naitwa Baraka Kambona Mazoba. Facebook natumia Baraka Kambona, Instagram natumia bizo_akalisisi. My crew The Rabbit Crew.
Unajua kudansi ni kwa Tanzania ni kama bado haijaamka mpaka sasa hivi, unajua eh? Sasa nyinyi mlivyokuwa mnawashawishi wazazi wenu, unajua kwamba yo nataka ni dansi mimi. Ilikuweje kwa mtu mmoja mmoja kwamba ilikuwa ni ngumu sana au wazazi walichukulia kwamba hii baadaye inaweza kugeuka kwa ajira?
Bwana, unajua kama ulivyosema talent, hususan talent ya kudansa hapa Tanzania, ni talent ya kucheza. Kiukweli bado haijaanza kupata hype kubwa, na kidogo hata kama mtu mwanzoni kwa sisi tunapoanza game kwenye kuingia swala la kucheza, tulipata kidogo utata kwa wazazi wetu kidogo, sababu walikuwa wanaona kama hizi kazi kama za kiuni fulani ama vipi, ila lakini kutokana na spirit ya watu wa nyuma walipoanzia ndio walisababisha mambo hayo. Lakini kutokana na hii naweza nikasema kwamba ni kazi kama kazi zingine, endapo mtu utapokuwa makini, utapokuwa take care na utapofuatilia kitu chako kwa wakati.
Wazazi wanawaelewa kwa hiki ambacho mnakifanya, yani kwamba mkifika labda anaweza kuwa proud kwamba yo mimi mwanangu ni mtu ambaye ana dansi, anafanya kazi kwa Alikiba kama dansa. Hiki kitu huwa wanakielewa?
Ya, kwa sasa hivi kitu hichi kipo na kinaeleweka. Kwa sasa hivi tulipofika kiukweli wazazi, yani kidogo katika familia tuna fungu letu na tunategemewa kiubazi fulani kutokana na kazi yetu na sehemu tuliofikia. Hicho.
Wazazi wanaelewa, sio?
Yeah.
Changamoto gani ambayo mnakutana kwenye hii mambo ya kudansi ya labda unaweza kusema labda mtu mwingine labda ana dansi da mgongo, si unajua zile.
Yeah.
Changamoto gani nyinyi ambayo mnakutana nayo kubwa sana?
Bwana, changamoto ni nyingi sana. Sitaki nizitaje zote. Kabla sijaanza kutaja, waanze kidogo kutaja wenzangu, mimi nitamalizia.
Bwana, changamoto zipo kwa sababu kazi yoyote ambayo inahusisha mwili lazima injury ziwepo na ajali, na kwa kifupi tunasema ajali inakuwa kazini tu, lakini changamoto lazima zipo kwenye kazi yoyote ile.
Ya, muda mwingine inatokea changamoto, mtu anatokea labda anakukatisha tamaa katika kazi zako, labda mtu labda unaweza kaongea naye labda masuala ya kiwango cha pesa, labda ukahitaji kiwango kikubwa, mwenzio akaja tu dansa mwenzio tu ambaye yuko chini ya kiwango cha kwako wewe ulichokuwa nacho cha juu, akaja akafanya ile kazi kwa pesa ambayo ndogo tofauti na wewe ambayo ulikuwa unahitaji. Naelewa, kwa sababu unatengeneza mkondo mzuri wa kutaka pesa kubwa, kuna mtu anatokea nyuma anafelisha ile swala. Kwa hiyo hiyo sometimes inakuwa inatuma sana, ni changamoto kubwa sana. Na hususan kama ulivyozungumza mwanzoni awali hapo kwa wazazi wanaipokeaje. Kipindi cha nyuma kikweli wazazi wetu walikuwa wanaona kama sanaa ya uhuni sana. Kipindi ambacho tunaanza harakati zetu za uswahilini, street street, mara dance mia mia, mara street ambazo za mitaani, wakaona kipindi kigumu sana, tulikuwa tunapigiwa vita sana tusifanye hizi harakati. Kutokana na hizi harakati zilikuwa kwenye moyo wetu, tulikuwa tunazifanya mpaka hivi sasa kuna matunda kwa wazazi wetu. Ndo nafikia hatua hatuna kitu, hatuna nauli, hatuna mazingira mengine, unakuta wazazi wanatusimamia, wanatupatia pesa kiwango ambacho tunachokihitaji, labda kitufikishe mazoezini au kitupeleke kwenye project zetu, labda tuna project, muda mwingine tunawafikishia wazazi wetu project zetu kama tumekwama labda kifedha au hata kimawazo, muda mwingine wanatushauri. Elewa. Ni hayo tu, yani siwezi kuzungumza mengi sababu yako mengi zaidi. Nikizungumza mengi muda mwingine naweza nikalia kwa sababu kuna changamoto zingine awali nyuma nimezopitia mpaka hivi sasa napofikia, mpaka nachaguliwa kwenye AFRIMMA. Mungu mwenyewe anajua.
Yeah.
Yeah, bless.
Mnafanya mlikutanaje na Alikiba? Yaani mlikutana labda individual kwamba kila mtu Alikiba ndo aliwakutanisha au mlikutana before? The first kwanza swali kabisa la kwanza nataka kujua mlikutanaje na Alikiba.
Oh. Kutana na Ali ilikuwa ni kama sisi binafsi tulikuwa crew. Na kwenye kuwa crew ilifika kipindi bwana mkubwa alikuwa anataka dancers kwa ajili ya kazi zake, na alikuwa anafanya rehearsal sehemu mbalimbali.
Yeah.
Anachagua, yani anafanya rehearsal kuandaa kitu kwa tutafuta madansa sehemu mbalimbali, akaandaa mpaka majaji. Ilikuwa ni sehemu nyingi tu, lakini si katika sehemu zote za tukubahatika kwenda hata sehemu moja. Ilifika tu kipindi alisema tu anataka watu, na sisi wenyewe tukamcheki, akatuambia basi njooni sehemu fulani. Kuna sehemu tulienda, nakumbuka ilikuwa Silkway. Akatuangalia, ilikuwa kama interview, sababu huwezi kwenda sehemu tukasema mimi mkali tu, mimi mkali, mwisho wa siku akakuchukua, hamna. Kila kitu kiende na vitendo. Kwa hiyo tukafanya pale, baada ya kuona kile kitu kiukweli mwenyewe alishangaa siku ile, alistuka.
Na akasema pale pale mbele za watu, bwana mimi watu sitaki hata mmoja nimkose. Tulikuwa crew kama crew.
Wana kitu.
Sema kuna baadhi yetu wengine ndio hivyo. Lakini yeye mwenyewe alivyotuona tunavyofanya ile interview, kiukweli yeye mwenyewe hakutaka tuko, yani hata mmoja akosekane.
Ya, kwa hiyo Alikiba kuwakutanisha nyinyi mlikutana nyinyi kama nyinyi.
Sisi binafsi tulianza kukutana wenyewe kama wenyewe, crew kama crew yetu ambayo ilikuwa inaitwa Wakalisisi. Sema katika mbali na hayo mmoja tu ambapo nikikumbuka mdundo wizi, huyo alikuwa ni crew nyingine tofauti na kwetu, ambaye alikuwa ni kama mpinzani wetu, lakini katika masuala ya riziki hapa na pale naye tulikuwa naye.
Kwa hiyo nyinyi mlikutanaje?
Na sisi binafsi, sisi binafsi kwenye kundi letu lilikuwa kundi lilianzishwa na binafsi ya hapa ambao wenzetu, kwamba mimi mwenyewe nilikuwa ni mgeni kwenye kundi, nimefika nimepokelewa na blaza
Yeah.
Kiongozi.
wangu hapa kama blaza ndo kanipokea, lakini kundi lilitokea Kiwalani na hilo kundi lilikuwa na miunganiko tu mbalimbali na watu walikuwa wengi tofauti, ila kutokana na kadri mnavyoenda kuna wengine watakata tamaa kwenye game na kuna wengine bado watahitaji kuendelea kwenye game.
Move on.
Yaani kwenye mwenye nia ndo atakuwa siku zote anafanikiwa. Na sisi kiukweli tulionyesha nia na tulikuwa na nia, tuliendeleza jalamba letu, tuliendeleza crew yetu, bali tumefika sehemu mbalimbali, tumeshinda mashindano mengi na tumetembea tu nchi nyingi nyingi, lakini tukaona hapa haitoshi. Sisi hichi kitu kama hii dansa, hii sanaa hii ina kitu katika maisha yetu. Kwa nini tusiendelee kuifanya ndo business yetu, kazi yetu ya kila siku na siku zote? Kwa hiyo hapa ndio kila kitu, yani hiki ndio kinaanzisha kimoja kwenda kitu kingine. Katika makutano yetu sisi ilikuwa katika makrutu ya mtaani mtaani, ndio tulivyokutana, mwisho wa siku tumeunda kitu, tukaamua bora tutulie tufanye kitu.
Wewe ukiwa na nyinyi mkiwa mna watoto, mnaweza mkawashawishi kwamba labda akiwa na kipaji cha kudansa akadansi, yani kwamba inalipa hii, kwamba unaweza kumshawishi mtoto wako kufanya.
Hilo swala kiukweli linawezekana. Kwangu mimi ukiniambia niwe na mtoto nimwambie swala lile alifanye swala kama kazi nilokuwa naifanya mimi, kiukweli inawezekana, ila sitotaka kuongelea mengi, wapasie kidogo na wengine.
Ya, ili swala linalipa tena ni sana. Kutokana na nasema linalipa kwa sababu mimi mwenyewe binafsi naona linalipa na linaniridhisha maisha yangu na nina uwezo nikakwamua maisha yangu katika hatua moja au nyingine. Ushaelewa? Ila inafikia hatua labda mtu mwingine anaweza akakata tamaa kuona kama hailipi kutokana labda na mazingira yeye anapofanyia kazi, labda halipwi vizuri, labda anayumbishwa kimaisha katika mizunguko yake, ndio inaweza ikawa hivyo. Lakini kwa kuwaomba Watanzania wenzetu na wenye watoto zao, na labda kuna watoto ambao wapo mtaani wanatusikiliza muda huu, waje na wafanye hizi harakati, zinalipa. Asikufichi mtu, yani zinalipa na ukifanya na nia nzuri na mwenye malengo na unafanya vizuri na unapata pesa vizuri. Lakini kama ukifanya na nia ambayo tofauti ambayo hauna nayo pale kifedha au kuamua maisha yako, basi itakupeleka vile vile inavyohitaji. Ukitaka kwenda kistarehe itakupeleka kistarehe. Ukitaka kwenda kifedha useme mimi mtu wa malengo ya kifedha niweke ki-international, basi utakuwa ki-international zaidi. Kikweli inalipa, inalipa dance.
Yo, umesema kwamba hapo inalipa. Wasanii kwenye game la Bongo Flava huwa sometime hata King mwenyewe anasema kwenye game la Bongo Flava kuna mamluki. Kuna madansa pia kuna mamluki.
Au
Ya, mamluki wapo. Ukizungumzia kwenye kazi aina yoyote, hasa masuala ya sanaa, ukizungumzia kwenye kuimba, kwenye kudansi, mamluki lazima wapo. Kama alivyozungumzia Blaza hapa, unaweza sometime ikaja kazi, lakini kazi ikawa ni pesa ndogo, wewe unaweza ukaweka mkakati wako ukasema mimi pesa hii siwezi kufanya, lakini akatokea tu mtu wa tofauti, dansa tu mwenzako akasema hiyo kazi mimi nafanya. Ndio pale inapokuja kushuka thamani ya dansi. Inakuwa dansi na sio kama thamani ambayo watu wanaweza kuichukulia, kwa sababu mtu alokaa pembeni anaweza kusema da, wale hujui wanacheza kwa hali au sio bwana, hata kama mimi labda ninakuwa na kazi tu kimeo tu cha pembeni nataka niwape, lazima mwenyewe aogope kuja kukupa kazi, lakini anaweza akatokea dansa tu tofauti, sio labda wa hali, akasema bwana blaza, unataka kwenda kuwalipa wale hela ile, usiwape ile, nipe mimi kiasi hiki, ili mradi tu afanye yeye, na hapo ndio inakuwa thamani ya dansi inashuka. Lakini dansi ni kitu kikubwa na kitu ambacho kama kweli umeplani kufanikisha malengo yako unafanikisha. Yeah.
Kwa sababu ukiangalia kubwa sana matamasha, ma event ambayo yalikuwepo ndani ya ukumbi au nje ya uwanja, mengi sana hayaendi bila dance. Na kutaka kitu kinoge basi lazima dance iwepo. Ndio maana unakuta wasanii sasa hivi asilimia nyingi sana lazima ikiwepo yeye mbele, nyuma lazima kutakuwepo na tupsi lake la dance na kufanya kutumbuiza na kufanya vitu vizuri madi shabiki au mtu akuje kuangalia show apende zaidi. Hata kesho kuna show au kesho kutwa mtu anajipanga, anajua kabisa show ya mtu fulani ile babu kubwa, nitakutana na mtu fulani, nitakutana na mtu fulani, nitakutana na mtu fulani, wanafanya kazi. Lakini ukiwa peke yako inapea, yaani unafanya lakini haina motisha kama ile ukiwa na timu yako.
Ndio maana anawasema yani napigania sana, hata kama kuna wengine wengi sana, kuna wengine labda kama sisi tunapoishi Uswahilini, kuna madansa wengine ambao wametutangulia walioanza awali, lakini sasa hivi washakata tamaa, hawajajua miundombinu au njia ya kupita tufanye hivi, kwa sababu hata sisi tulivyoanzisha swala la Rabbit ilikuwa 2016 nakumbuka kitu kama iko mwishoni mwishoni. Hatukukata tamaa, lakini tulipondwa sana na Watanzania wenzetu. Ndio kama unavyozungumza ni mamluki. Tumepondwa sana bwana, mnaiga, mnafanya vitu ambavyo West African inabidi nyinyi East Africa mfanye vitu vya kwenu, unaelewa? Lakini tukaona never, si acha tufanye, acha waone tunaiga, lakini tunajua sisi jinsi gani ya kumix vitu vyetu mali watu wakapenda. Mwenyezi Mungu amtupi mja wake mpaka hivi sasa. Mwaka jana tumeingia AFRIMMA na mwaka huu nao pia tena tumeingia AFRIMMA. Cha msingi tu kikubwa sana tunachoomba ni kula, tuna support watupigie, kwa sababu kwenye upande wa dance tumeingia watu wawili tu ambayo kutoka Tanzania, ambayo sisi The Rabbit pamoja na Bajuni. Lakini siwezi kutenga mtu, lakini sisi wote ni Watanzania. Unaweza ukatusupport sisi wote wawili.
Yeah.
Sababu nikipata mimi sasa kapata Bajuni, akipata Bajuni sasa nimepata mimi. Sisi wote wa Tanzania. Ni iko tu kikubwa ambacho nachokiomba kwa Tanzania wenzangu.
Poa. Hilo swala la nani tutakuja tulizungumzie hapa na swali lake hapa tulizungumzie kiundani zaidi, umesikia?
Sawa.
Ah, usijali swala la tuzo hilo mimi mwenyewe nimelitarget kwa sababu ni kitu kikubwa sana hicho bro.
Yeah.
Alikiba, nyinyi mnasema kwamba Alikiba ni mtu ambaye hapendi sana kutumia madansa. Tunaona show zake ambazo hizo pia zinafanyika za vyama, hatumii madansa. Ni kwa nini?
Mara nyingi huwa ni anatumia, lakini labda kuna vitu vidogo vidogo, na hata kama vile vitu vinatokea, kuna taarifa lazima zipatikane kutoka kwa kiongozi. Tunaletewa mrejesho, bwana kuna hiki na hiki, hiki na hiki kilichotokea kwa bwana mzee kasema hiki na hiki, lakini akirudi tutaonana naye, kuna mawili matatu, naye akirudi anasema anataka kuongea na sisi. Kwa hiyo pale akirudi huwa anatucheki wenyewe, tunakaa chini tunaongea, lakini kwamba sio kama hapendi, huwa anapenda, ila kuna vitu sometimes ndio vinasababisha hivyo.
Mtu mwingine akitaka kuwachukua kuwatumia inawezekana?
Inawezekana kwa sababu zote tupo kwenye namna kutafuta riziki kwenye sanaa, na ukizingatia kama sawa mimi nipo kwa hali, lakini kama inatokea kazi ni maelewano tu baina yetu sisi na yeye na bosi mwenyewe. Yaani ipo hivyo.
Shingapi mtu akitaka kuwachukua nyinyi kazi?
Inategemea na kitu gani ambacho mtu anahitaji kutuchukua na kufanya. Naelewa labda mtu ambaye anahitaji ma event kuna pesa yake pia.
Event tu, video
Labda mtu anataka video tu, hiyo official video pia kuna pesa yake pia. Sababu sisi tunafanya kazi kwa Alikiba, sio kama kwa eti hatuna uwezo tena kutoka nje kufanya kazi. Ndio maana unakuta tulifanya kazi kwa Alikiba lakini tukajiongeza tukasema, sababu awali kabla kuingia kwa Alikiba tulikuwa na makuru yetu. Kwa sababu sisi kwa Alikiba tumeingia, kuna wenzetu tumewakuta tangia 2008, sisi tumeingia pale 2015. Elewa, tumeingia pale 2015 mpaka hivi sasa tuna miaka kama mitano au minne hivi na nusu. Elewa, lakini tukaamua tujiongeze, tuunde The Rabbit tufanye kutokana na kazi zingine za nje. Naelewa. Lakini malengo yetu ilikuwa kazi zingine za nje na hapa, lakini Mungu kajalia imekuwa international zaidi, international zaidi. Sasa kwa hiyo hatuwezi tukakataa eti mtu katuletea kazi. Elewa, tukakataa kufanya. Hapana, tunafanya na taarifa tunaipeleka ofisini kama kwa bwana na sisi kuna 1 2 3 4 5. Ikitoka ruksa basi sawa. Kama kuna ruksa ambayo inatoka bwana kuna 1 2 3, basi tutafuata protocol za kazi. Lazima tusiende kufanya kazi. Na kingine labda nirudi nyuma kutoka na umemuuliza ndugu yangu hapa swala la bosi kwa kwenye show zake za kampeni au show zake za nyingine ambayo anaenda peke yake. Labda niweke wazi tu. Ile naweza kusema ni upande tu wa management yenyewe ambayo inakaa na kujadili na kuweka mambo kaa sawa. Nakumbuka kuna show moja hapo Zanzibar ulienda na madansa tulienda. Lakini kuna show hii ilikuta Bukoba sio wapi, kulikuwa na mambo ambayo yapo nje ya uwezo wao. Sababu ilipopo wanabanda toka huko aende na ndege, toka huko ikawa mambo yakawa mengi, cost ikawa mengi, management ikaona ngoja wiki hii kwanza afanye bosi ikiwa peke yake, alafu next week mambo yatakaa sawa. Iko mimi ndo nilichosikia na nilichoambiwa na uongozi mzima. Sasa sijajua mambo mengine yapo vipi ndani, lakini kwetu sisi tunaona kawaida, sababu yeye akifanya kazi pale sisi hatupo, kuna percent kidogo tunaingiziwa katika akaunti zetu.
ni kawaida.
Mmeweza kuwa nominees kwenye tuzo za AFRIMMA. Unajua hiki ni kitu ambacho kwa Tanzania kwa madansa kinakuwa kama kigumu hivi. Hii inawezekanaje hii?
Kiukweli kinakuwa kigumu kwa madansa na hata baadhi kwa wasanii pia, unaweza kuzungumzia hivyo.
Lakini hii inawezekana kutokana na juhudi na nia ya mtu na malengo ya mtu aliyojiwekea katika maisha yake kupitia kitu chake anachokifanya.
Yeah.
Kama sisi tulijiwekea malengo, tuliweka nia kupitia kazi yetu kwamba tunafanya hichi kitu si kwa niaba hapa nyumbani tu, sisi tufanye kazi tuonekane duniani. Kwa hiyo the end of the day, mwisho wa siku ikaja hichi kitu kwamba Mungu atubariki, na mwenyewe mwisho wa siku Mungu kaona bwana, vijana wangu mnajituma na mnafanya kazi kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku nyinyi zawadi yenu kama hiyo, na hapo kwamba si kwamba kufika hapa si ndo tukaona mwisho, hapana. Sisi hapa tunaomba Mungu iwe zaidi na zaidi, hata ikiwezekana akija msanii mwingine kutoka huko akahitaji akatuhitaji kabisa kwa mkataba, akaunyang'anya mkataba kwa Bwana King akautoa kutuhamishia hata kutupeleka huko, yote yanawezekana kutokana hii ndo kazi yetu na sisi kitu ndo tunachokitegemea na tunachokipenda. Kwa hiyo hicho kitu ni kitendo cha kumshukuru Mungu, na naweza kusema ni nia, malengo yako uliyojiwekea na madhumuni yako katika kazi yako.
Ni mara ya kwanza kuwa nominees kwenye tuzo kubwa kama zile za AFRIMMA?
Hapana, ni mara ya pili. Tuliingia 2019 na hii 2020 tumeingia tena.
Kwa mtu ambaye labda anawafuatilia tokea mmetoka mpaka leo hii, kwa hii historia yenu nyinyi ambayo mnaizungumzia, mmekuwa nominees kwenye tuzo za AFRIMMA, mnamsupport vipi ili aweze kuwasaidia nyinyi kuvote? Yaani mnamshawishi vipi huyu mtu, yani kwamba nyinyi safari yenu labda?
Da, huyo mtu kikweli cha kumshawishi sisi asilimia nyingi sana tunafanyaga video za kumconvince mtu akatupenda, na akishatupenda na akishatukubali na akiwa yupo ndani ya moyo wetu sisi na yeye pia, ndio tunapomshawishi. Kuna malinki tunatuma kama kwa bwana tunaomba tupigie kula, elewa. Lakini sometimes kama unapoongea hapo, muda mwingine inakuwa vigumu sana, unakuta mtu sawa nimeiona nitakusupport, nakuta mtu te anaminya hapigi, unaelewa. Alafu kingine pia kinachouma au kinachotumiza sisi hapa, sisi tunafanya mavitu bro, tunafanya mavitu makubwa muda mwingine, na muda mwingine tunafanya vitu mpaka unakuta yani support yetu inakuwa ipo ndogo yani.
Tuna sheki ndogo
Sasa sometimes naona bwana kweli sisi tuna vita. Tukiachana vita ya wasanii ambao tupo kwenye migongo yao, na sisi wenyewe mpaka sasa tuna vita sasa kwa sasa wale madansa nao pia washaeka chuki yani, unaelewa.
wanakukataa,
Sasa nakopo da kitu kama hiko hakipendezi. Sometimes tunakuwa tunajishusha, tunaomba sana madansa wenzetu tusiweke matabaka, kwa sababu sisi bado tunatafuta. Unaona kuna matabaka yapo ya wakubwa wetu, sisi tusijipenyeze tukaingiza tukaanza kuchukiana wenyewe kwa wenyewe, haipendezi. Tusapotiane, kwa sababu ukinisupport mimi na mimi kesho nitakuja kusupport wewe kwa jambo lako lolote lile, kwa sababu tunatangaza, sababu kuna wenzetu wasanii tayari washatangaza mziki hapa Tanzania, wanafahamika na wapo na wanazungumziwa pia. Wakizungumzia Alikiba, sijui Diamond, sijui Harmonize, sijui nani, wote wamesupport mziki wa kibongo hapa kufahamika na kwenda mbali sana. Na sisi wenyewe madansa tunasupport mziki wetu wa dance hapa kutoka Tanzania ufike sehemu na ukaja katambulika mbali ya kwetu sisi. Kuna wadogo zetu na kuna watoto zetu pia wanakuja nao pia na waje kufaidi matunda. Si tuweke njia hao waje kupita tu kiulaini. Lakini tukitengeneza matabaka na mafungu kutopigana kula, hiyo hatuwezi kufika. Ndo hatufiki kabisa. Lakini tukaishi kwa upendo, tukasapotiana nini, tukapigiana kula, tukawekeana yani upendo, tukajua kabisa bwana hapa leo mwaka huu ni Tanzania tu.
kipata huyu kama nimepata mimi.
Yaani mwaka huu ni Tanzania. So kila mwaka Nigeria, Ghana, Angola, Tanzania tunabaki tu kuingia na kutoka, naingia kutoka. Hiyo sio kitu kizuri. Tunawaomba sana.
Bro, hapo naona umezungumzia kwa hisia sana kwamba unataka kuniambia kwamba ushindani ambao upo kule kwa Alikiba na wasanii hao wengine ni kwamba pia madansa na nyinyi na wale wasanii wengine kuna ile hali fulani ya kukunjiana.
Ya, kwa upande wa madansa naweza nikasema pia upo kutokana mtu labda anapokuona upo sehemu fulani anaona kwamba wewe na yule ndo vile vile, afu mwingine pia naye kiangalia upo upande mwingine huko. Kwa hiyo kuna vitu fulani, kuna sumu anakuwa anazimeza hivi, lakini kwa sisi upande wetu tukiangalia na mbona iko hivi kutokana wao kama wao, sisi kama sisi. Sisi tuendeleze sanaa yetu kivyetu, mradi mambo yetu yaendelee na wao waache waendeleze mambo yao kivyao, kama wa vipi na vipi sisi hatuwezi jua. Lakini hilo swala lipo. Yaani bado lipo, halijakataka. Yaani bado lipo, lina sema sisi tunajitahidi sana kulikwepa hili swala. Sema ndio hivyo, lakini bado lipo. Ila tunaomba Mungu tu atuondolee hichi kitu labda.
Yo, basi naomba tumwelekeze mtu ambaye labda anataka kuvoti, unajua shabiki yenu labda anataka kuvoti, afanyeje, apite process gani labda kuna ile nani yao ya AFRIMMA ili aweze kudondosha kula kwenu nyie muweze kushinda hii tuzo ya AFRIMMA.
+255 crew. Atatukuta pale, atakuta kwenye page yetu kuna link pale. Ataibonyeza ile link itampeleka moja kwa moja, atakuta imeandikwa AFRIMMA 2020 nominees.
Kuvoti mara ngapi labda kwa siku?
Kwa siku unaweza kuvuta hata mara 100 kutokana na muda wako tu, ila baada ya dakika 5 ama 2 unakuwa ukishavoti unasubiri baada ya dakika 3 au 2 and then unaendelea tena. Kwa hiyo tunamsupport tu kwa siku unaweza kuvoti mara 100 hata 200 unapopata nafasi, unapopata muda.
Mtu ambaye labda anawataka nyinyi, labda kwenye ana kitu anataka labda nyinyi mfanye mdansi, unajua zile sherehe nini na nini, anawapateje?
Unaweza kutembelea katika ukurasa wetu sisi tu za nini za mitandao, labda kwenye ya kwangu mimi Kisiki_Tanzania Instagram, utakuja hapa Mdundo Wizi, Mdundo_Wizi, Baraka_Bido_ Wakati sisi, and then hapo utakuja pia kwenye account ya crew kama crew, The Rabbit Crew, pia utatutafuta ama kwa namba za simu na kwa mambo mengine pia tunaweza tukasema.
Yeah, makundi mengi ya Bongo Flava yamevunjika kwa sababu ya wale watu labda kile kitu ambacho wanakipata, ile income ikishaanza kuingia, wanaanza watu kugombana kwa sababu labda hawana upendo, ndo kama hivyo labda income. Nyinyi mna maintain vipi kukaa hivi muda mrefu? Labda mmesema tokea 2000 na huko, leo hii mko hapa mnapiga story na mimi na mmeweza kuwa nominees kwenye tuzo za AFRIMMA. Mna maintain vipi huo upendo ambao mko nao?
Kwanza jinsi ya kumaintain kwa vitu kama hivyo, kwanza mkishajijua kwamba sisi tupo hapa kwa ajili ya nini na tunafanya nini, hicho kwanza ni kikubwa kimoja hapo. Alafu pili, kutokana sisi tushaishi kwa muda mrefu, alafu tunajuana. Kutokana kuna kitu ambacho mimi kikitokea au kama kuna kitu nakifanya hakitokuwa kizuri, mimi nitamwambia mwenzangu kutokana na tabia yake namjua. Hata kama yule hakuwa hivi, lakini ilifika kipindi lazima turekebishane wote tuwe pamoja, kwa sababu wote tuna nia moja na wote tuna malengo. Na pia kama unavyozungumza upendo, upendo ndio kitu muhimu katika crew kama crew, kwa sababu bila upendo hatuwezi kufika. Kwa sababu mbali na hivyo, sababu sisi tuna upendo afu tunajua nini tunafanya na nini tunataka, kwa sababu sisi hatukuwa hivi, tulikuwa wengi nyuma. Sema mwisho wa siku ambao tumejua bwana iko hivi, na kama unavyosema mtu akipata kipato labda anaweza akajiona yeye ndio yeye katika crew iko hivyo, lakini kwetu sisi tunaona na kitu kama hicho tunakiacha pembeni, kutoka na sisi tunaangalia kitu ambacho tuna focus katika maisha yetu kilichotuweka na nini kilichotukutanisha pamoja, kwa sababu sisi hatujakutana pamoja tu kama kukutana ukatoka kwako kutoka kwangu tumekutana, no. Kuna kitu kimekukutanisha. Kwa hiyo kile kilichokutanisha lazima tuwe na malengo nacho, mambo mengine yote tuweke pembeni. Kwa mwisho wa siku unashangaa tunavyoishi sisi, huwezi amini, yani sisi tushakuwa kama ndugu, yani zaidi ya ndugu, sio kama tushakuwa ndugu kabisa kutokana na tulipotoka mpaka tulipofika.
Ujue nini? Asilimia nyingi sana makundi labda ya dansi au hata Bongo Flava tu yanavunjika kutokana na umimi. Yaani katika magrupu yakishaanza tabia zile za umimi au binafsi, elewa, basi asilimia nyingi sana makundi hayo yanakuwa hayana mwongozo ambao utakuwa mzuri ukadumu. Yaani lazima itakuwa labda ndani ya mwaka mmoja au miezi kadhaa, basi itavunjika. Sababu naweza nikasema hivyo umimi na kutia picha, kwa sababu awali kama alivyosema ndugu yangu, awali hatujakuwa hivi. Tulikuwa wengi tu kitambo tu, elewa, lakini kuna mazingira fulani ambayo tulipitia tukaja tukafaulu, elewa, tukuja kufaulu katika mazingira tukashinda, tukawa washindi ni Tanzania, lakini tukaona katika kumbe katika ubinafsi kumbe ndio jinsi ulivyo unapokuwa hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku senyewe ile kundi likavunjika. Elewa, ndio maana mpaka hivi leo tunaona tumeunda tena Rabbit. Hatuhitaji tena liharibike kama makundi mengine ya awali. Ndio unakuta tukiona hata kuna udhaifu fulani utakaojitokeze kama wa awali, basi tunajua jinsi gani ya ku maintain nao, imani usijitokeze tena, imani kwa sababu ukijitokeza ujue lazima kundi litavunjika, sababu huyu atatengeneza matabaka yake, atakuwa na watu wake, huyu atatengeneza matabaka yake, atakuwa na watu wake. Mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kitachoendelea. Yaani sisi tunaishi normal kabisa, yani tunaishi kwa upendo, kwa amani, tunapendana, yani changu cha huyu, cha huyu na cha huyu, yani tuna share. Na tabia yangu mimi huyu anajua, na tabia huyu anajua, yani kama familia, yani kama tumezaliwa tumbo moja, lakini tupo tofauti, kila mtu anaishi maisha yake.
Yaani kiufupi naweza kuzungumza kwamba hata vikombe vyenyewe vikikaa kwenye kabati vinagongana huwa vinaweza hata vikavunjika, lakini kwa sisi binadamu na tumeishi wengi au tunaishi, kila mtu ana the way anaishi alivyotokea huko kwao, lakini wote tunaweka mambo yetu pembeni, tuna focus kwenye jambo moja.
Yeah.
Kwa hiyo mimi namjua huyu asichokipenda nini, na najua wakati gani huyu wa kumrekebisha, na najua asichokipenda nini na wakati gani wa kumrekebisha. Yaani tunaishi hivyo kwa kujuana. Yeah.
Basi tuongee na mashabiki, labda mnawa promise nini, project gani ya kwenu labda inakuja, hata kama kule ambako mnakodansi kwa Kiba, labda unajua zile tuwa promise mashabiki ambao wanawafuatilia nyinyi.
Ya kwa promise mashabiki, yani karibuni tu, nafikiri ndani ya mwezi huu ama mwisho wa mwezi huu tunaweza tukaachia, kuna project yetu ambayo tulikuwa tunaifanya, tunaweza tukaiachia hapa, ili mradi kuwashawishi na kuzidi Kwa tumechaguliwa sisi hatujapoa, bado tupo. Tunajiweza, tunaendelea, hatujaingia hivi hivi.
Hatujaingia hivi hivi yani.
Ndio hicho.
Shukrani kwa time yenu bro.
Shukrani.
Thank you, thanks sana.